Yaani nyumbani kuhusiana na swala hapana mchezo, hapana. Jamani, Mtume anatajwa yeye ni Rahim, Raufu Rahim, alikuwa ni msamehevu Mtume, aadhibu wala apigi. Lakini kuhusiana na masala ya swala alisema watoto wapigwe. Waamrisheni watoto wenu kwa kuswali wanapofikia miaka mingapi? 7, anasema Mtume Muhammad. Kisha wapigeni watoto wenu wanapofikia miaka 10, pale wanapokuwa hawaswali. Nani anafanya hivyo? Huyu ni Mtume Rahim, Raufu Rahim, mpole. Lakini anasema mtoto akifikia miaka 10, ikiwa ana mpango wa kucheza cheza swala, haswali, achezee mboko, chapwe. We mtoto unampiga kwa sababu umemtuma kibiriti kaleta majani ya chai, lakini wala ukasiriki kwa mtoto wako kwa sababu haswali. Tunafanya darasa hapa? Tunatafuta maisha yetu, ndio na kheri yetu. Wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha inna la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Mungu anasema wazi katika Qur'ani, anasema waamrishe watu wako kuswali na vumilia juu ya ugumu wa huko kuswali, kwa sababu Mungu anajua swala ni ngumu. Vumilia, wastabir alaiha, kutawadha tawadha kule, sometime unaishi Iringa kipindi cha baridi na adhana umesikia, lazima utawadhe. Wastabir alaiha, subiri. Saa ingine unaumwa huwezi kusimama, basi hata juu ya kiti swali, wastabir alaiha. Lakini kaanza wa'mur ahlaka bisala, waamrishe watu wako kuswali. Amri nyumbani, amri kuswali ni amri moja. Mama uswali, mke wangu. Tena unamuita majina mazuri, hane, my love, si habibti. Siku hizi Kiarabu bwana, habibti. Ile dia ishaanza kupotea potea, alhamdulillah. Sasa hivi watu wanaita habibti na mume anaitwa habibu, ya habibu. Basi unacheka cheka cheka cheka, lakini ukija wakati wa swala habibti na habibu inakufa, tuswali kwanza. Sawa sawa.